Salamu ya mambo mimi naona kama ni salamu ya wakubwa feni. Either una pray sala ndefu au una pray sala fupi. What matters? Faith. Welcome to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. So this is God in small details. Let me tell you this. Tukiwa standard 5 kuna rafiki yangu alikuwa anachezesha. Sijui una remember, unakumbuka this. Baba kasema nini nini nini. Okay. Mchezo wa kuchezeshea huo ulikuwa ni mchezo ambao mamangu alikuwa anaona kama ni mwanzo wa utahila, kwamba hata vichaa walianzaga kuongea hivi hivi peke yao peke yao. So alikuwa ana discourage sana kufanya hicho kitu, but mimi I loved it kwa sababu first ilikuwa kwangu kuona kama ina develop a side ya kutunga story na nini. Of course it does may impact in a bigger way. And another thing, kuna kitu ambacho kishaitokea ndio ambacho nitaenda kukwambia, I won't forget it. So kuna mtu anaitwa Catherine kwenye tukiwa darasa la 5, Catherine Yohana alikuwa anachezeshea na hadisia vile tumekaa tunamsikiliza kundi kubwa. So akasema kwa story yake kwamba ni mama alikuwa ni mjamzito and mume wake akamtimua akamfukuza nyumbani usiku. Na mama hana pa kwenda, mvua inanyesha afu njiani kwa sio sehemu safe, so kwa akutana na majambazi. So yule mama akawa anaomba kimoyomoyo, kimoyomoyo like Mungu nilinde, Mungu nipiganie, Mungu nilinde, Mungu nipiganie. I don't know why, lakini kile kitu kiliacha a big mark in my life. Sasa hapo post na 5 saa baadaye, siku nyingi mbele, mtaa tuliokuwa tunakaa kulikuwa kuna this watoto tulikuwa tunataka watoto watukutu. Those watoto walikuwa ni watukutu sana, walikuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Na hawakuwa wakubwa. Mimi nilikuwa nimewacha madarasa, lakini age ni either walikuwa wakubwa kuliko mimi au tuko sawa. Sasa walikuwa wakubwa kuliko mimi la darasa, walikuwa wako nyuma yangu kama madarasa matatu. Wao walikuwa kama darasa la pili hivi. So ni wakubwa, mark the word wakubwa. Sio kusema darasa la pili ukadhani ni darasa la pili wadogo, no, wakubwa. Yeah. Sasa kuna hiyo siku mama alikuwa ametutuma usiku dukani. Tulikuwa tumetoka dukani mimi na mdogo wangu tunarudi nyumbani, tukakutana nao. Wao wakawa wanatuface, yani tukawa tunafesiana hivi. Wakasema mambo. By then salamu ya mambo mimi nilikuwa naona kama ni salamu ya wakubwa afu yani. So akasema mambo, I was like, hey. Mimi nikaa kwa sababu najua this watoto sio watoto ambao ni safe kuwa nao. Nikaanza kurudi nilikotoka nakimbia, wakaanza kutufukuzia. Baadaye yaani na walikuwa hawaniachi. Bahati nzuri nikaenda kukimbilia kwenye nyumba moja hivi. Those people they don't know me. Nikakaa pale. Sasa kaona mbona una hema hapo, umekaa hapa kwa muda mrefu, shida nini? Nikamwambia wale pale wanataka kunipiga. Ndio mkaka mmoja akasema hebu msindikize, yaani mmoja pale akamwambia mtu mmoja hivi kwa mkubwa mkubwa, akamwambia hebu si unaelekea sehemu fulani, nenda naye huyu mtoto utamwacha pale kwao. Okay. Then ikapita siku kama mbili au moja, kesho yake nilikuwa natoka shule kwa saa mchana, kwa kuna mvua, walikuwa wamejikinga sehemu na mvua. And those watoto, naita watoto kwa sababu anyway, wale wakaka wakasema wewe, wananiita wewe wewe, lakini mimi nilikuwa sijasimama, naendelea kwenda nyumbani. Wewe wewe wewe, tulikuwa tunataka tukubake. Oh. Ndio I came to know kwamba these people walikuwa wanataka kunibaka. Yo, sikujiona safe tena. Unaweza ukachukua ni matukio simple, lakini they're not simple. How many watoto wamefanyiwa hivyo mtaani? Na in those days hakukuwa kuna awareness kama these days. Hawasemi, hawaripoti popote. Oh yeah. Toka kwa kutoka James na Tosha. I do remember their names. Niliogopa kila nikiona wale watu, nilikuwa naona he, hatari hiyo hapo. From that time nilikuwa kama niko peke yangu ni usiku, I just prayed these words. Mungu nilinde, Mungu nipiganie. Mungu nilinde, Mungu nipiganie. And ndani yangu inaumbika this what is called amani ya ajabu, and I feel safe. Lakini ukumbuke hii Mungu nilinde, Mungu nipiganie imetoka wapi? Kwenye kuchezesha. God in small details. I don't know kama nisinge kusikia hicho kitu labda sijui ningeombaje, I don't know. Lakini that thing saved me big times. Sio tu katika kipindi kile, hata katika utu uzima wangu randomly, kwa sababu ni kitu tayari kishakaga akilini kwangu. Randomly Mungu nilinde, Mungu nipiganie. Lakini 2008 ndo nilikuwa standard 5, so ni 16 years back. Hiki kitu kimeweka impact mpaka leo. Story namba 2. Kuna hichi kitabu kinaitwa Sitaogopa Kupeleka Injili Katika Nchi za Kikomunisti. Kwa Kiingereza kinaitwa Breakthrough. Ila kwa Kiswahili ndo Sitaogopa Kupeleka Injili Katika Nchi za Kikomunisti. Hiki ni kitabu babangu sijui kwa nini aliniletea, but kilipotea, lakini any person ambaye anaweza kanitafutia hicho kitabu Sitaogopa Kupeleka Injili Katika Nchi za Kikomunisti, jamani, I'll buy it, I want it. So kwenye ile kitabu wale walikuwa ni kama wamishonari wanaenda kupeleka injili sehemu ambazo hazifikiki au zimekatazwa. So katika jumuiya za nchi za kikomunisti Mungu alikuwa hahubiriwi. Ukikutwa kwa mfano kama ni Bulgaria ama Yugoslavia by that time, ulikuwa ukikutwa unahubiri kuhusu Mungu unafungwa for 15 years. So those people walikuwa wanaenda kufanya umishonari, wanajidai kama watalii, wanaenda kufanya umishonari katika hizo nchi, wanapakia nakala mbalimbali za Biblia kwenye magari yao wakiwa wanaenda. Wakifika mpakani mnakaguliwa kama mna nakala zote za nini? Za Injili. Mkikutwa mnafungwa. Wao walikuwa wanapakia manakala hivi kwenye Biblia za Agano Jipya. Wakifika mpakani unakuta mtu anaomba anasema, Mungu fanya macho yaonayo yasione. Hey, oya, nishaifunga macho ya watu wengi sana. Fanya macho yaonayo yasione. Mungu, fanya macho yaonayo yasione. Yo, nishaifunga macho ya watu wengi sana. Sio in a bad way, lakini sometimes sitaki disturbance na watu, sometimes sitaki kuonekana na watu, sometimes najua ili kosa nimefanya, lakini naomba tu Mungu anisaidie nisiadhibiwe. I'll just say fanya macho yaonayo yasione. Nikikumbuka O level, kosa naweza kweli likawa nimefanya, mwalimu asione hata kama ile kosa nimefanya mimi. Haijaitokea mara moja, haijaitokea mara mbili, haijaitokea mara tatu, many times. Mpaka kuna watu wanakuwa like, really sidanganyi. Fanya macho nayo yasione. Unaweza kuwa unapitia kwenye circumstances yani yoyote ile. Sisemi kwamba wewe ufanye tu makosa afu useme macho, no, I don't know, lakini that is what I applied. Fanya macho nayo yasione. I don't know what is your very small detail ambayo mpaka kesho wewe unaikumbuka. God in small details. Either una pray sala ndefu ya maneno 500, no, maneno 500 ni madogo, maneno laki, au una pray sala fupi. What matters? Faith. Imani. That is what matters. And Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho, no, Wafilipi inasema sala zenu na zijulikane kwa Mungu, basi amani ya Mungu itailinda mioyo yenu. Faith can do wonders, can move mountains. Faith inaweza kukufanya ukawa safe kwenye sehemu ambayo it's not safe. That is my story. Mungu nilinde, Mungu nipiganie. Fanya macho yaonayo yasione. What is yours? Share with me. Bye.